Soa, kuna Dube, kuna Mukwala, kuna Mzize, masteka wote wanaocheza. Yes, mimi nampenda sana Dube, ni ananikosha.
Hasa kwenye kitu gani zaidi?
Yeah.
Kwenye kitu gani?
Movement zake, finishing zake, steka mzuri sana Dube.
Kwa upepo
Vingi najifunza vingi. Dube ni mchezaji mkongwe, mchezaji mkubwa. Unajifunza vitu vingi sana kutoka kwa Dube. Zoe tu akiwa anacheza mimi kwake najifunza vitu vingi. Naona vitu vingi sana. Sasa siwezi kusema ambaye ameniongeza vitu vingi. Mimi namwangalia sana Dube. Ni steka ambaye mimi namkubali sana. Namwangalia sana jamaa, yeye anafanya kila kitu. Tuseme mechi ilikuwa ngumu mara mbili. Young Africans wana quality ya kutosha kwenye kikosi chao. Mchezaji mmoja mmoja, individual, team nzima kwa ujumla wana benchi la ufundi zuri. Kwa hiyo leo ugumu ulikuwa kwenye mistake na umakini. Ukifanya kosa moja tu wanakuadhibu. Ndio ugumu ulikuwa mkubwa, anacheza mechi kubwa. Hakuna mchezaji ambaye atamani kucheza na Young Africans na Simba, si na Azam na klabu yoyote kubwa. Hakuna mchezaji huyo ambaye anatamani. Kweli tunatamani, lakini machaguo ya mwalimu anaangalia wiki hii nani yuko juu, nani yuko hivi. Machaguo ya mwalimu anachagua anze na fulani na fulani. Ndio maana tunasajiliwa.
Habari za mchezo, mchezo mkubwa wa Young Africa wa Ligi Kuu Tanzania Bara.
Na mchezo kwanza nashukuru mchezo mzuri, umeanza salama, umeweza kuisha salama. Yeah.
Wakati mnajiandaa na mechi hii, tulikuwepo hapa wanahabari kuzungumza na nyie na mkasema kwamba mmejiandaa vizuri kwa ajili ya kupambana na Young Africa. Unafikiri nini kimekuwa cha tofauti katika mchezo wa leo?
Ni kweli tulikuwa tumejiandaa vizuri sana. Ukiangalia kipindi cha kwanza wakati tunaanza, tumeanza vizuri sana. Tumeanza na spidi, umakini, wameweza kupata goli, tukaweza kutulia, tumefuata maelekezo ya mwalimu, tumeweza kusawazisha. Kipindi cha kwanza kimeenda 1-1, tumerudi pia na nguvu. Kilichotufanya kitokee kilichotokea ni umakini, tukapunguza umakini na wakatulazimisha kufanya makosa, ndio kile kilichotokea. Tumefanya makosa, wametuadhibu. Yeah.
Ulikuwa umeanzia bench, baada ya kuingia mwalimu alikuambia nini na kuja kwenye mchezo wenyewe?
Baada ya kuingia mwalimu kaniambia, Oscar, sasa hivi Young Africans wana dominate game. Kwa hiyo nenda pale kakae katikati yale ma center back wawili. Sisi lazima tutatumia counter. Usishuke sana chini kwa sababu uwezo saizi timu yetu haiwezi kumiliki mpira zaidi Young Africans. Sisi tutatoka kwa counter, kaa pale juu ili uwe na power, tukipiga ukae nazo, timu isogee, twende tushambulie kwa counter attack.
Manake ulichoambiwa na mwalimu ulikitekeleza kwa asilimia ngapi na nini ambacho kilitokea?
Majukumu ambayo nipa mwalimu nimeyatekeleza kwa 100%. Kile ambacho amesema nikifanya, na baada ya mechi kanifuata akaniambia ulichokifanya ndio ambacho nilikuwa nakitaka. Kwa hiyo ambacho matokeo yametokea, tunasema asante Mwenyezi Mungu.
Ugumu ulikuwa wapi kupambana na Young Africa kwenye mchezo wa leo? Na inaonekana kwamba mko chini, lakini pia mlikuwa mmejiandaa kuweza kutafuta alama tatu kwenye mchezo wa leo.
Ugumu upo kwenye ligi nzima, yeyote unakutana naye kwa sasa hivi, mechi zinakuwa ngumu. Leo hii tuseme mechi ilikuwa ngumu mara mbili. Young Africans wana quality ya kutosha kwenye kikosi chao. Mchezaji mmoja mmoja, individual, team nzima kwa ujumla wana benchi la ufundi zuri. Kwa hiyo leo ugumu ulikuwa kwenye mistake na umakini. Ukifanya kosa moja tu wanakuadhibu. Ndio ugumu ulikuwa hapo. So tumepeana karibu wiki nzima hii tunahimizana kwamba tusifanye makosa ya kizembe, tutafungwa. Kwa hivyo ndio tulikuwa tunaambizana. Lakini bahati mbaya mpira ni mchezo wa makosa. Tumelazimishwa kufanya makosa, tumefanya kosa, watu wametumia nafasi.
Una uzoefu wa kucheza Ligi Kuu Tanzania Bara, Prison, ukatoka ukaenda ligi ya Kenya, umerejea Tanzania. Kuna nini ambacho kiliongezeka kwako na mpaka leo unapata nafasi ya kucheza na kuaminiwa KMC?
Confidence ni pata confidence sana kucheza huku na huku. Pia nimegain changamoto nyingi kwenye vilabu tofauti tofauti. Ndio kitu ambacho nimeongeza sana kwenye kucheza. Kujiamini. Kujiamini ndio kitu ambacho nimepata.
Position mliopo KMC kwenye ligi inawapa pressure yoyote?
Ndio. Confidence, yani position ambayo tupo nayo kwenye ligi inatupa pressure kubwa sana. Ligi ngumu. Karibu kila mechi saizi tunakutana zote ni finali. Tuna mechi na JKT hapa, siku yetu ni finali. JKT jana hajawa na matokeo mazuri na sisi pia leo hajawa na matokeo mazuri. Mechi inayofuata sisi na wao ni finali na sisi tuko chini. Kwa hiyo inatupa pressure kubwa sana. Karibu kila mchezo tunakuwa tunaingia kwa ajili ya kutaka alama tatu. Hivyo tunawaambia washabiki wetu wajitokeze wajisupport. Tunawaamini, tunajiamini kwamba tutatoka chini na tutasogea juu kwa nafasi za juu.
Kwa kumalizia hapa, Oscar, wewe ni striker wa kutumainiwa pengine wa KMC. Mpaka sasa kwenye ligi ni tofauti na vile ambavyo ulimaliza msimu uliopita. Nini ambacho kiko kwako moyoni?
Kwanza ni kipindi. Kuna kipindi kigumu tunapitia strikers.
Yaani mastriker wote mnapitia hali moja.
Yes, ndio.
Wote wa ligi kuu.
Nitajie striker mwenye goli 4.
Mwenye goli 4.
Mpaka saizi mzunguko wa mechi ngapi nitajie?
Saizi kuna timu zimecheza mizunguko 6, nyingine 3.
Hakuna steka mwenye golini. Ni kipindi kinapitia cha masteka, pia hata timu utengenezaji wa nafasi. Kwa hiyo sio jukumu la steka tu pekee kufunga, hapana. Ni timu pia inatengeneza. Ukiangalia upande wa Young Africans umeona Dube kipindi anachopitia. Na ni kigumu kile cha steka. Steka lazima upitie kigumu. Lakini tunarudi uwanja wa mazoezi. Hasa sasa tunawaki sana kwenye finishing. Mwalimu anatuhimiza, anatuambia nini cha kufanya kwa ajili ya kufunga. Kwa hiyo tunaahidi tutafunga kama msimu uliopita, inshallah tutaanza tutafunga mechi zinazofuata.
Oscar, mechi kama hizi kubwa mara nyingi zinakuwa ni mechi za mchezaji kujiuza.
Yeah. Yeah.
Wakati mnajiandaa kucheza na Yanga, namna ambavyo kila mmoja alikuwa na tamani kwa hiyo game, lakini ulianzia nje.
Yeah.
Vipi, unaweza kaelezeaje?
Ya kwanza hiyo, mchezaji mkubwa anacheza mechi kubwa. Hakuna mchezaji ambaye atamani kucheza na Young Africans na Simba, si na Azam na klabu yoyote kubwa. Hakuna mchezaji huyo ambaye anatamani. Kweli tunatamani, lakini machaguo ya mwalimu anaangalia wiki hii nani yuko juu, nani yuko hivi. Machaguo ya mwalimu anachagua anze na fulani na fulani, ndio maana tunasajiliwa wengi. Kwa hiyo ilikuwa ni machaguo ya mwalimu anaanza na mpango huu, ndio maana umeona ameanza mwingine, nimekuja nimeingia mimi kipindi ilikuwa ni mpango wa mwalimu. Kwa hiyo ndio iko hivyo.
Anaingia Boyeli anafunga magoli mawili, moja ya penalty.
Yeah.
Wewe umeingia hujafunga. Umejisikiaje na unamuonaje Boyeli jinsi alivyocheza?
Si tumefanya makosa, Steka akatumia makosa. Wametulazimisha tumefanya makosa kwenye eneo letu la ulinzi. Steka ametumia makosa ambayo tumefanya, ameconfirm kwa magoli. Wao tumewalazimisha kufanya makosa lakini hawajafanya makosa. Ndio maana umeona mimi sijafunga. Kwa hiyo wangefanya makosa.
Pengine malengo yako yalikuwaje? Yani kucheza na timu kubwa, manake ndio biashara ya timu kubwa kukuhitaji. Unatamani siku moja na wewe timu kubwa zikuone kwamba kuna mchezaji anaitwa Oscar Paul.
Yeah.
Vipi maandalizi yako hata katika michezo inayofuata?
Kiujumla nimejiandaa vizuri na kama timu pia tumejiandaa vizuri, maana sio peke yangu, tunacheza timu nzima. Mimi nimejiandaa vizuri katika mechi zote zinazofuata. Inshallah niwaambie mashabiki wangu na mashabiki wote wa KMC wategemee vitu vizuri kutoka kwangu mechi zote zinazofuata.
Kwa kumalizia hapa Oscar, kitu ambacho umekisema hapa kwamba mastreka wote mnapitia, kuna hali fulani mnapitia na makosa yaliyotokea kwenu ndio yamesababisha Andy Boyeli kupata mabao.
Yeah. Yeah.
Manake mastreka mnategemea makosa.
No. Striker hutegemea makosa, ndio maana timu inatengeneza chance. Sometimes mpira kwanza ni mchezo wa makosa. Mpira huwezi kusema striker anategemea kosa la defender. Mpira ni mchezo wa makosa. The way tunacheza ni kwamba timu pinzani wanakulazimisha ufanye kosa. Ndio maana mpira utapigwa pale pale pale, ukishindwa kudhibiti. Kwa hiyo ukifanya kosa moja watu wanakuadhibu. Ukifanya kosa moja watu wanakuadhibu. Yeah.
Wewe striker huwezi kutengeneza makosa ukamfanya beki wa timu pinzani akatengeneza makosa ukawaadhibu.
Ndio maana timu nzima sasa na mimi beki akitengeneza kosa unamwadhibu.
Swali moja kuhusiana na mastreka, umezungumzia mastreka hapa.
Yeah.
Kuna upande wa Simba kuna mastreka watatu, upande wa Yanga kuna mastreka wawili, na ukijichanganya na wewe, naomba unitajie mastreka hao na uwezo wao kila mmoja, jinsi ambavyo unamuelewa.
Yeah. Kwenye upande wa uwezo wao siwezi kunani.
Kila mmoja kwa jina lake. Wewe kwako unajifunza nini? Kwa fulani unajifunza kitu gani?
Mimi najifunza kwa wote mastika wote wa ligi kuu. Yeye akiwa anacheza mechi yote anacheza ligi kuu, huwa nakaa naangalia, nikiwa nafasi nakaa naangalia position yangu. Kwa hiyo siku yote anayecheza hapo mimi naangalia kitu gani anacho, mimi sina. Kwa kile ambacho yeye anacho mimi nachukua ambacho naona kile sina, najifunza. Mastika wote, kuna huyo Soa, kuna Dube, kuna Mukwala, kuna Mzize, mastika wote wanaocheza
Naomba nianze kuuliza kwanza kuanzia jina la mtu.
najifunza kitu kutoka kwao.
Mfano Dube, kwake unajifunza nini? Dube kama Dube peke yake.
Sasa mbona unacheka?
Najifunza vingi. Dube ni mchezaji mkongwe, mchezaji mkubwa. Unajifunza vitu vingi sana kutoka kwa Dube. Zoe tu akiwa anacheza mimi kwake najifunza vitu vingi. Naona vitu vingi sana. Sasa siwezi kusema kwenye media.
Soa
Yeah. Wote hao ni wakongwe. Mimi najifunza vitu vingi sana kutoka kwa kaka zangu wale.
ambavyo huwezi ukavitaja,
Siwezi kuvitaja hapa.
lakini unafikiri kwa katika kujifunza kwako nani ambaye unafikiri amekuongeza vitu vingi zaidi?
Ambaye ameniongeza vitu vingi. Mimi namwangalia sana Dube. Ni striker ambaye mimi namkubali sana. Namwangalia sana jamaa yeye anafanya kila kitu. Ni bonge la yes, mimi nampenda sana Dube, ni
Ni role model wako.
Hasa kwenye kitu gani zaidi?
ananikosha. Yeah.
Kwenye kitu gani?
Movement zake, finishing zake, striker mzuri sana Dube.
Kwa hiyo upepo wanaopitia ni nyote mnaopitia na ule wa Dube ni kama upepo wako.
Ni kipindi tu, yani kipindi kinapita na wewe utafika muda mtu ataanza atafunga tu automatic. Ni kipindi tu kinapitia cha hali gumu, cha ugumu.
Msimu uliopita nakumbuka uliishia na magoli 5, utanisaisha.
Yeah. Yeah.
Na msimu huu huna goli lolote mpaka sasa.
Yeah.
Anafunga mtu ambaye sio striker.
Yeah.
Unajisikiaje?
Hilo tunawahi kwenye mazoezi, tunalifanyia kazi mazoezini. Mimi kama mimi nafanya individual nyingi kwa ajili ya kuweza kufanya vizuri kwenye timu na kuisaidia timu yangu.
Hebu nataka wakumbushe tu kidogo watu kwa uchache. Ushawahi kutaka kwenda Uturuki. Sasa hivi kwenda Uturuki ilikuwaje?
Italy, Italy, Italy.
Maanake ni story ni nzuri zaidi watu wafahamu.
Ilikuwa Italy.
Italy, yeah.
Italy eh? Yeah, Italy. Hebu tukumbushe Italy, ulipataje nafasi na inakuwaje vipi na ndoto tena ya kurudi Italy?
Ndoto zangu ni kucheza klabu kubwa na nje ya nchi pia. Kwa hizo ndoto zipo na malengo hayo pia yapo. Tunasubiria tu muda na wakati ukifika kila kitu kitakuwa sawa.
Funguka bwana kuhusiana na Italy bwana.
Shukran sana.
Italy ulifikaje? Mbona unataka kunipiga chenga?
Ni mpira tu, kilichonipeleka kule mpira. Kuna timu nilipata walinipa mwaliko wa kuweza kufanya majaribio. Kwa daraja la kwanza. Nilienda kufanya majaribio, tukafanya kile kipindi kidogo, hali za uchumi kwetu sisi unajua tena ilikuwa ngumu. Lakini tulifanya vizuri, wao wakaandika kwamba wataandika barua turudi tena, kwa sababu sikuwa peke yangu. Kuna watu wengine wa raia wengine wa kigeni walikuwa wametoka nchi za watu wanaenda kujaribu. Kwa mimi pia naenda kujaribu, tunasubiri wao tena mwaliko watumie barua twende.
Kwa hiyo sasa hivi unasubiria mwaliko.
Yes, ikitokea mwaliko
Kwa wakati wote tusikie Oscar yuko Italy.
inshallah. Inshallah.
Basi tunakutakia kila la heri.
Asante sana.
Shukran.
Poa boss.
Haina.